Nakupa nafasi ya mwisho. Naomba uniambie mzigo wangu uko wapi?
Bosi, nilimwachia Asumani.
Mbona sijaupata mpaka leo?
Ndio nimkabidhi, sijajua kaenda wapi.
Mimi sina masiara katika mali zangu. Nitaendelea kukupasua pasua iko kichwa mpaka nikumwage ubongo. Naomba uniambie nani anahusika na hili?
Samahani.
Wewe.
Samahani.
Bosi, naona kama tunambembeleza. Alafu anatusumbua. Wapi? Wapi? Au ni mtoe bongo bosi?
Samahani. Samahani.
Huyo Asumani yuko wapi?
Sema kweli. Samahani bosi.
Mimi naona kwa tupotezea muda. Sasa sioni sababu za wewe kuendelea kuishi wakati mali yangu inapotea.
Samahani.
Alafu hata nikikusamehe kwa hali uliokuwa nayo hiyo, nani anaenda kukutibia?
Samahani maisha yangu bosi.
Utakufa tu kipolepole. Huruma yangu mimi nikuue kwa haraka ili usipate mateso.
Naomba nisamehe.
Hii itakuwa funzo kwa watu wengine wote ambao watakuwa wanachezea biashara zangu. Siwezi kuwaacha wazima. Mimi nahangaika, natafuta kwa shida sana. Nachuma dhambi nyingi sana katika kutafuta pesa yangu. Utakuwa mfano kwa wengine.
Naomba nisamehe.
Katika siku ambayo umenifurahisha ni leo.
Kweli baby?
Wa kiboko. Nilikuwaga nasikia Keki Makonde mahodari kitandani. Leo umenidhihirishia wazi.
Hamna bwana, kawaida tu.
Lakini vipi? Niko vizuri?
Baby bwana, nimeenjoy.
Hilo trailer tu. Picha kamili bado.
Haya bwana.
Baby, naomba nikuulize swali.
Ana kazi gani?
Tunapaka.
Kitu gani ambacho ulikuwa unataka kwangu mimi na kunyima? Kitu gani umetaka kwangu alafu mimi nimekunyima? Bro, ushawahi kusalitiwa na mwanamke ambaye unampenda? Bro, mimi nagaramia alafu unachukua hise tu. Unachukulia hise. Unamchukua mwanamke wangu unamfanya unavyotaka. Yaani mimi leo natoa machozi pia. Chukulia barida, si ndio? Mapenzi yanauma. Mapenzi yanaumiza. Hem, vaa viatu vyangu, bro, vaa viatu vyangu. Laiti kama wewe ndo ungenikuta mimi na mwanamke wako, ungenichukulia hatua gani? Simuona anapendeza, mimi namgaramia. Nampa kila kitu anachotaka. Kwa hiyo mimi natoa vishilingi vyangu, anakuja anakuonga wewe, ndio eh?
Hapana bro, hapana.
Kama ulikuwa unapenda wanaume wenye rasta, usingeniambia na mimi nifuge.
Bro, hapana. Mama!
Kaa hapo. Hem, rudi juu.
Mimi
Kaa kwa malaya mwenzio.
Kilanga kovu mwenzenu.
Naomba uchague jambo moja katika haya mawili. Kumwaga ubongo au ni kufanya ulichokuwa unamfanya mke wangu.
Brother. Brother, wewe nifanye tu, ila tunanifanya kidogo kidogo. Eh?
Oya, anataka kufikishwa.
Kufikishwa.
Chukueni mwali wenu.
Kumbe brother mmoja basi.
We.
Jamani, ni wanangu washikaji, ni wanaume kama mimi wanasi. Kwani na huruma wanangu basi. Ni mnaona rais wanangu. Msione rais basi wanangu jue.
Tulia.
Msione rais wanangu. Wanangu msione rais jue.
Tulia, tulia.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo.
Kelele. Wewe usiongee chochote, nafikiri unanijua vizuri yani. Watu kama hawa hii mara ya pili na kukuta nao. Na unajua kitu gani mimi ninachokifanya? Kiustaarabu tu bro. Kufatue au nikufanya ulichokuwa unamfanya mke wangu.
Blaza nisamee tu, shetani yule. Blaza shetani, si eti. Mbona utikii sasa?
Shetani bado anacheza maeneo haya haya. Naweza kukufanya chochote na mtu wote asiweze kunishika. Sione vinaelea, meumbwa. Mimi nagaramia bro.
Unasemaje? Ongea bwana! Nitakupiga risasi mbili za kifua, alafu nitakufatua moja ya kichwa. Kwa hiyo unataka kuniambia upo tayari kufa ili tusikufanye kama ulivyomfanya huyo malaya, si ndio? Kia mimi kuua kwangu kitu simple. Mafala kama nyinyi huwa nawaua kama na uamende ama sisimizi. Wewe si unataka kufa?
Kaka usifanye kama
Fresh.
Baby, baby.
Baby, kuna ndoto ya ajabu sana nimeiota. Nikuulize swali. Mimi hauna mwanaume wote zaidi yangu.
Hivi baby, ningekuwa na mahusiano, ningekuwa nakaa na wewe muda wote hivi.
Nahisi ipo siku moja itatokea utanisaliti. Siku ambazo zinazokuja. Kwa ndoto ambayo nimeiota, nahisi utakuja kunisaliti. Na kikawaida nikiota ndoto huwa inatokea kweli. Ni mara chache sana ndoto yangu kuwa batili.
Hayo ni mawenge yako tu baby, hakuna kitu chochote kitakachotokea mbele yetu.
Sawa, lakini kiukweli siko sawa. Ningeomba uniruhusu niende.
Sasa kwa nini ukachukua mpaka roji tulale?
Najua, lakini
Mapenzi ni hisia zinazochoma moyoni, ukitenda unakosa thamani ya mapenzi, sababu sina pesa, wanakuja na pesa.
naelewa hisia zako mpenzi wangu, lakini siko sawa. Sitaweza kufanya chochote kile,
Usiniache peke yangu niteseke, nitaumia, nitabaki mpweke.
na wewe unaelewa wazi. Hakuna hata siku moja nikakuacha na hamu zako,
Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni furaha.
na hakikisha nakata kiu yako yote na kisha naondoka. Tafadhali baby, naomba uniruhusu, siko sawa. Nahisi kwamba kuna kitu nitakunyima,
Sipo juu yako.
sitaki kitu kijitokeze.
Please baby, naomba tulale kidogo basi.
Naelewa hisia zako, naelewa, ila jaribu kunielewa tafadhali mpenzi. Acha niende, sawa? Nakuomba,
Kuna siku tatambua pesa haina joto la moyoni, na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha.
sawa?
I feel it, I feel it, sipo juu yako. Kuna siku tatambua pesa haina joto la moyoni, na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha.
Mina. Sasa mbona simu ulikuwa upokei kwa wakati?
Nililala.
Okay, sawa. Sasa wale jamaa ambao nimekuambia nimewaota kwenye ndoto, nimepishana nao hapo kwenye ngazi wanapandisha huko juu. Sasa nachokuomba shuka chini na kusubiri tuondoke.
Mbona sikuelewi?
Mina, usichokielewa kitu gani hapo sasa?
Hao watu uliowaota mimi nahusiana nini?
Na mara kadhaa huaga nakwambia kwamba feelings zangu huwa zinatokea kweli. Kuna wasiwasi na hili, kwa sababu viashiria naviona wazi kwamba hili jambo litatokea kweli.
Bana, usinisumbue mimi na lala zangu, nimechoka.
Mina,
Kwani una wasiwasi gani?
sasa mimi ninakuwa na wasiwasi na wewe kwa sababu wewe mpenzi wangu. Shuka chini tuondoke. Mbona tunashindwa kuelewa? Ni kitu kidogo tu. Tunabishana hili, tunabishana nini sasa?
Hatubishani, ila nakwambia nimechoka.
Mina, unataka nikuambie jambo gani ili unielewe katika hili?
Bana, niache mimi nimechoka.
Sasa ni hivi. Mimi naondoka. Yani chochote kile ambacho kama kitakukuta mimi sitohusika na hili kwa sababu tunashindwa kuelewana sasa.
Kwa hiyo vitu vyako vitakuta mimi kwenye ndoto au? Wewe umesema umeota?
Kuna siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni. Mapenzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha.
Asmani,
Naam bosi.
huyu Kindambi una uhusiano naye gani?
Kindambi ni kaka wa rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mzigo wangu uko sehemu salama, si ndio?
Ndiyo bosi.
Nikupe muda gani kuanzia sasa nitakuwa tayari nishaupata?
Bosi, ninahakikisha mzigo utapatikana kwa wakati.
Boss, tusimwache mpaka tunahakikisha tunapata mzigo wetu.
Sasa Asmani,
Naam bosi.
utanivumilia kidogo mpaka pale mzigo wangu utapokuwa umepatikana, utakuwa huru. Kilichobaki hapa, naomba tu unipe information zake huyo Kindambi, wapi nampata, mtaa gani, alafu tukishamfikia kisha tukabidhi mzigo wetu, na wewe utaendelea na shughuli zako nyingine.
Mambo.
Poa, vipi?
Mbona unipigia simu?
Ndio mimi. Ambavyo nilipata kwa shemeji yangu. Yeah.
Nimekuja kusikiliza.
Mbona haraka sana?
Yaani kwenye swala la haraka hilo, yaani nina haraka kwa sababu nina mikazi mwenzako ko hapa. Yaani hapa nina mikazi tu hapa kwa jirani yangu kuna shughuli.
Kwa tunatakiwa tutafute sehemu tulivu nini, tutayaongea tutayamaliza.
Haya. Sikia nikwambie.
Ah, ndio.
Mimi hapa nilipo, yaani bado nina heka heka.
Sawa sawa.
Yaani hapo kwa jirani yangu kuna bonge la shughuli. Hapo shughuli yenyewe msimamiaji yenyewe ndo mimi. Kama unavyoniona. Hapo nyumbani hapo nilikopo nafua. Sabuni imenishia. Kwa hiyo hapa nimezoloweka tu. Nimekimbilia tu mara moja simu yako, alafu muone hizi nywele. Nataka nikasuke. Siwezi kwenda hivi shughulini. Na siwezi kwenda shughulini bila kumaliza zile nguo pale kufua. Kwa hiyo hapa nimekuja kusikiliza jambo lako tu. Alafu nirudi nikamalize kazi zangu. Nielekeze.
Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi nitakwambia. Kwa sababu gani? Tafute sehemu tulivu ambao kuna vinywaji nini, tunaongea huko tumetulia. Wewe hata usijali.
Hapa hapa sawa.
Hapa hapafai. Hapa uchochoroni tena tunaongea mambo gani?
Basi sawa. Nilikuwa nakwambiaje?
Ehe.
Pale kwa jirani yangu pale kuna shughuli.
Yeah.
Na ile shughuli nimetoa shilingi 15,000 bado 5,000. Kwa hiyo sasa kama ni 5,000.
Mina,
Ha, Mina tena.
wewe umefuata nini hapa?
Nikuulize wewe unafanya nini hapa?
Mimi nimechili tu hapa.
Umekosa sehemu zote za kukaa uje kukaa hapa.
Mbona kama tunafuatiliana maisha?
Hebu kwanza achana nayo.
Kwani shida nini?
Nimekumiss tu.
Niache.
Usijali, kama shida hela mimi nitakupa.
Shika kwanza. Shika hii. Ina mazingira nayo.
Sasa wewe unarudisha. Mimi.
Wewe subiri, nikikupigia simu nitakuelekeza. Namba yangu sinayo? Kwa nitakupigia. Namba yako ninayo, nitakupigia. Nitakuonyesha sehemu niliko, ukija tutamaliza kila kitu.
Yeye nikwambie.
Ehe.
Yaani pale kwenye shughuli pale. Pale kwenye ile shughuli. 15,000 bado 5,000 ndio pale kwa nakutegemea 5,000.
Wewe usijali kuhusu hivyo.
Eti.
Wewe baadaye namaliza kila kitu.
Kweli?
Fresh tu. Wewe jali tu muda uje.
Basi simu yangu mimi hapa inakaribia kuzima. Hapa inaenda kuweka chaji. Nikishaenda kuweka chaji, ninaiwasha na kuwahoni. Ninakusikilizia wewe.
Wewe usijali, mimi uhakika.
Ofa. Eti eh. Basi ndio kweli.
Sawa.
Haya basi, asante.
Ah, poa.
Naomba niache. Ome, aliyokuambia mapenzi fedha nani? Alafu siwezi kuuza moyo wangu kwa sababu ya fedha. Moyo wangu haupo kabisa kwako. Fedha haiwezi kununua kila kitu katika hii dunia, ila upendo unaweza ukafanya kila kitu katika hii dunia. Wengi tuliokuwa katika mapenzi tunakuwa na mawazo tofauti, tukiamini fedha inaweza kununua upendo. Kumbe haiko hivyo. Listen, nilijaribu kukupa moyo wangu, nikakuthamini, nikakupenda, ukashindwa kuitumia hiyo nafasi. Unakwenda kutumika na wanaume wengine, alafu unakuja kwangu nikutumie. Unaenda kuchukua pesa kwa wanaume wengine, alafu unakuja kunipa mimi. Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza akavumilia ujinga huo? Sikufikirii na sikupendi.
Nimekumiss mwenzio. Nimemiss mishindo yako. Twende ukaachia mpaka nichanganyikiwe.
Imebaki story. Sasa hivi naichapa ya wenzako.
Kuna siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni. Na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. Na mapenzi si mali, hata kama sina dhahabu, na kupenda kwa roho, sio kwa pochi wala cheo.
Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia mapenzi si mali, hata kama sina mali.
Ina maana hisia zangu zipo sahihi au si nimeota kwenye ndoto na nikapishana nao kwenye ngazi? Na hapa atakuwa amefuata nini hawa?
Habari yako?
Salama.
Tunamuulizia nani?
Mr. Kindambi.
Mr. Kindambi. Tumemkuta.
Ni akina nani?
Mimi naitwa Mr. Chakoda. Sisi ni marafiki wa Kindambi.
Kwa jinsi ninavyomfahamu mimi Kindambi anaga marafiki design hii. Sijajua imekaje.
Kindambi amepewa mzigo wetu na Asmani, kwa tumekuja kuchukua hapa. Tena haitopendeza muda huu tukiutumia kwenye mahojiano. Ni vizuri kama anaweza kupatikana Ungetusaidia tumpate.
Ni kweli, lakini huyo Kindambi ambaye nyinyi mnamuulizia kiukweli hapa nyumbani hayupo. Nyumbani hapa hayupo, labda ngoja nijaribu kumpigia simu.
The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a voice message after the beep or try again later.
Apatikane.
Sawa. Ila akifika waambie rafiki zako walikuja hapa, wamekuja kuchukua mzigo ambao ulikabidhiwa na Asmani.
Sawa.
Asante.
Mapenzi ni hisia zinazochoma moyoni, ukitenda unakosa thamani ya mapenzi. Sababu sina pesa, wanakuja na pesa wakuteke. Usiniache peke yangu niteseke, nitaumia, nitabaki mpweke. My feeling, my feeling, my feeling. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. My feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling.
Dada, samahani. Mambo.
Poa.
Samahani, bosi wangu ana maongezi naye dakika moja.
Sawa.
Sogea, usijali. Samahani dadangu. Mimi naitwa Mr. Chakoda. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mina.
Mina. Kuna vitu nimekuja kuvifuatilia hapa mara moja. Sasa nilipokuona unapita hapa, macho yangu yamependezwa na wewe. Mina, kama utojali, nilikuwa naomba tuunde urafiki.
Mbona mapema sana hivyo?
Unajua urafiki unaanza siku moja tu. Naweza nikawa nimekusaidia au wewe unaweza ukawa umenisaidia mimi, au tunaweza tukakutana kama hivi tulivyokutana, mimi nikapendezwa kuwa na urafiki na wewe, alikadhalika nawe ukapendezwa na mimi ukawa marafiki. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikubalie ombi langu.
Sawa.
Wewe ni mwenyeji wa huku?
Yeah, ni mwenyeji wa maeneo haya.
Na unaishi maeneo gani hapa?
Naishi hapo mtaa wa pili hapo.
Sio mbali na hapa. Sasa kama hutojali, nilikuwa naomba tubadilishane mawasiliano kwa sababu nitakuwa nakuja mara kwa mara hivi. Nafikiri nikija mara nyingine nitakuwa nimepata nafasi kubwa zaidi ya kuzungumza nawe kiundani.
Sawa.
Mapenzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. Na mapenzi si mali, hata kama sina dhahabu, nakupenda kwa roho.
Asante sana.
Nitakupigia Mina. Nitajitambulisha Mr. Chakoda, utakuwa ushanifahamu.
Sawa.
Mimi nikupe tu asante.
Mapenzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. Na mapenzi si mali, hata kama sina dhahabu, nakupenda kwa roho, sio kwa pochi wala cheo. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia ya mapenzi si mali, hata kama sina mali. Ah, my feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako. Anakuahidi dunia, pesa na vito, lakini roho yako inalia kimya kimya. Ungejua thamani ya mapenzi ya kweli, usingefunga moyo kwa minyororo ya mali. Kuna siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni, na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. Ha, ha.
Mapenzi ni hisia zinazochoma moyoni, ukitenda unakosa thamani ya mapenzi. Sababu sina pesa, wanakuja na pesa wakuteke. Usiniache peke yangu niteseke, nitaumia, nitabaki mpweke. My feeling, my feeling, my feeling. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
Odi. Odi.
Karibuni.
Namtaka mwana wa Madenge mtoe hapa.
Madenge hayupo, amefanyaje kwani?
Muongo, umeficha humo ndani, mtoe mwanao.
Muongo, umeficha humo ndani mwanao. Unafuga wezi tu.
Mwanao Madenge kaniibia kuku wangu na uwizi wenu kula kula kuku za watu.
Sawa, nimekuelewa, ila hapa hajafika. Akija nitamwambia.
Iwe sasa hivi iwe jioni, ninamtaka kuku wangu. Thamani ya kuku naijua mimi mwenyewe, nyewe mwijui. Na sitakubali. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kuku wangu naimtaka. Kama utaleta kuku wangu, thamani yake mtalipa ng'ombe.
Fanya mpango mlipo huyo kuku, maana tumechoka. Kila siku nyie tu mtaani. Jamani.
Kila siku mtaani tunasikia Madenge tu Madenge. Mbona anasikika watoto wengine?
Mnanenepa kwa kuku za kuiba.
Kutafuta lakini hamjui. Kujibweteka tu.
Hapana, hii too much kwa kweli.
Sitakuja kukufanya. Hamtasahau maishani kwenu yote.
Mungu wangu, huyu mtoto mbona ataniua? Ee Mungu, naomba unisaidie, mbadilishe mwanangu.
Asa kwa nini umeniletea kuku mzima wakati mimi nilikuwa nataka kwa kwenye mabanda?
Hii mimi nende nikachukua kuku vibandani wakati mtaani kibao. Oa, sikiliza yale mabandani yale masaibogi tu, wale kuku wa kizungu. Umeona? Ila huyu hapa umeona? Huyu wa kienyeji. Umeona? Huyu hapa huyu mchuzi wake tu dawa. Kwa hiyo nisikilize mimi.
Msubiri. Wewe huyu kuku umemtoa wapi?
Huyu kuku nimemtoa mtaani.
Mtaani kivipi?
Yaani mtaani kwetu pale nyumbani kuku kibao. Si unajua si faza pale ametuachia mali kibao. Unajua afu mimi nipo mimi na bibi kubwa na sister wangu. Kwa hiyo leo ukitaka kuku unakimbiza, unakamata, unakunywa supu. Relax, be free, just to cool. Nisikilize mimi.
Nashukuru, yani naona kabisa unavyonipambania ni jinsi gani unavyonipenda. Nashukuru kwa hilo.
Nisikilize. Yaani hayo yote hayo niachie mimi. Si unajua mimi nafanya yote hayo kwa sababu nakubelieve alafu nakupenda. Si unajua umeona nimeumia kwa ajili yako. Kimbiza kuku. Si unajua? Zonsi kwamba jinsi gani nakupenda, I believe you, I love you so much. Unajua ngija ngija mimi sielewi. Unajua one time moja mimi nahisi kama zali tu imeshuka mvua. Unajua ile muuni kupendwa na wewe naona kama vile, unajua yaani leo kama wewe si ndio usingenikubali. Oh, mimi saizi ningekuwa nahangaika na sabuni. Kwa sababu nilikuwa napendaga na ndio ile nini ile medics nini complex nini lungus to me sababu
Wewe una maneno mengi wewe.
ndio hivyo sasa. Mimi unajua mimi nakupenda na kuelewa ile I love you. Okay, mchungu. Na huko. Naona mambo ndo hayo sasa, shega shebele, unajua ile shega. Kuchuma na wewe basi.
Ah. Asante.
I love you. Ndio hivyo. Wewe tulie. Upo kwa wifi yako. This why is because of supu. Upo kwa ajili ya supu. Sikiliza sasa kisu basi. Chikili mancha au vipi?
Sawa.
Bibi fosi fosi mazingira ile lost. Unajua watu wanakunywa supu.
Vyote vyote.
Na mapenzi si mali, hata kama sina dhahabu, nakupenda kwa roho, sio kwa pochi wala cheo. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba,
Brown.
ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
Baby.
Hisia mapenzi si mali.
Amka bwana.
Kwani sasa hivi saa ngapi? Saa 4.
Saa 4. Naomba niondoke bwana, mama asije akanifungia mlango.
Unajua blaza mpaka muda hajarudi. Na nilijua saa 1 atakuwa amesharudi. Sijui atakuwa wapi. Ah. Ngoja usinikize basi.
Twende, amka.
I feel it, sipo juu yako.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mbona unakaa kama una mawazo? Shida nini?
Wanangu nyie wote jana hamjarudi. Halafu na kingine, kuna mama alikuja na wasichana watatu na kijana mmoja. Walikuja wamenichamba, wamenitukana. Wanadai eti Madenge ameiba kuku.
Tatizo mama, kuhusu swala la Madenge nilikwambia achana naye. Madenge hasikii.
Unajua wanangu, nimechoshwa na hii tabia. Tena nimechoshwa. Hivi si unajua mimi nina matatizo na matatizo ya pressure. Kwa hiyo nyinyi mnataka nife, si ndio hivyo? Nimeshachoka. Au mnataka nihame kwenye huu mtaa? Maana nimeshachoka. Kila siku mara hili, mara hili, mara sijui kaiba nini, sijui kafanyaje. Unajua mimi nimeshachoka. Mimi nilichokuwa nakuomba mwanangu, kama kuna uwezekano, naomba mtafutie kazi.
Kwa hiyo hapa kwenda kumfanyisha kazi kwenda napofanya mimi kazi. Aende aibe. Kibalo chenye kiote nyasi.
Huwezi ukajua. Anaweza akabadilika.
Madenge huyu?
Ndiyo. Mbona huamini?
Ama tumtafutie kazi gereji. Aende huko.
Basi naomba mwanangu ufanye hivyo. Si unajua wewe ndo mkubwa. Halafu mimi nakutegemea wewe. Sawa mamangu?
Sawa.
Unajua mimi nawategemea sana. Na wewe ndo nakutegemea, alafu wewe ndo mkubwa. Sawa eh? Hebu fanya hivyo mwanangu.
Ah, sawa. Je, ningeenda nikabadilishe nguo nikamwangalia huko juu kwa marafiki zake.
Ah.
Poa, Madenge. Vipi mjomba? Kama kawaida. Hapo unaona toka asubuhi hapa namtafuta bla zangu ile Kindambe. Sijui umenionea huko mnakokaa maskani kwenu.
Da. Oa niga. Bobu. Blaza yako kaisha.
Kaisha? Emu niweke sawa hapo katika kipengele hicho.
Blaza yako katekwa na Akuda. Mimi nimeona jambo linaishia tu, nimeona wanamchukua, wanamtia kwenye gari kiatu.
Subiri kwanza. Au Akuda maaskari au watu tu wasiojulikana?
Wale nilivyosobona wale askari. Wamevaa kiraia lakini wale askari.
Labda amefanya kosa gani?
Sasa hapo unanichoela blaza. Hapo nachukulia poa.
Lakini wewe ulikuwepo kwenye tukio?
Poa. Tafuta Asumani.
Asumani. Asumani.
Bosi vipi? Mbona kama una mawazo? Unawaza mzigo? Usiwaze. Utaupata.
Mimi najua mali yangu haiwezi kupotea. Nitaipata tu. Ila leo najikuta nipo mbali sana. Kuna kitu kinanijia kwenye akili yangu mara kwa mara.
Kipi?
Namwaza yule mwanamke tuliokutana naye siku ile pale Pindi tunatoka kumuoji yule kijana. Sijui kwa nini. Au nyewe mnaonaje? Apendezei kuwa shemeji yenu?
Alafu wewe kijana, mimi nimekusikia sikia tu. Unaongea eti kuhusu wanawake. Wewe mwanamke anakusaidia nini wewe? Wewe mwanamke anakusaidia. Sikiliza nikwambie, mimi kama mimi niliwahi kuhangaika sana katika kariba hizo. Alafu mwisho wa siku I say, narudia tena mdogo wangu, achana na habari za wanawake. Wanawake washenzi tu, wapumbavu wamoja ambao hawana maana. Achana na hao wanawake. Wewe unakaa unahangaika na wanawake wa nini wewe? Nisikilize.
Oya bro, hatutaki kelele.
Wewe nisikilize.
Tukiwa kwenye starehe zetu.
Kwani wewe nani? Wewe kwani nani?
Tumeelewana?
Kwani nani? Mmekuja hivi? Basi bana,
Tulia chini.
mimi nimekuja tu kunywa pombe zangu fresh.
Tulia.
Fresh, mimi nimekuja kunywa pombe zangu safi.
Maji yenyewe hamna, umeme shida, usafiri shida.
Shikamoo.
Kabla ya hiyo salamu yako, naomba mrudishe kuku wa watu ulikomchukua.
Ah, bi mkubwa, mambo mengine ya sadaka lawe, achana nao, usiwasikilize hao.
Sadaka lawe. Hiyo sadaka lawe iko wapi? Na mimi niende nikaokote.
Jana bi mkubwa alikuwa kama gombania goli, ilikuwa fiesta, si unajua? Katoka huko mwewe, katoka na kuku juu katika ngija ngija leo kukimbizana naye, ndosha uwanjani kwao. Ila kuku sio kwao, kuku sio kwangu, kuku wa mwewe.
Halafu unasikia? Naomba usiniongeleshe hayo maneno yako ya kihuni. Na kwa nini jana hujarudi?
Shape,
Naam boss.
una taarifa gani kuhusiana na mzigo wangu?
Sina taarifa yoyote boss, kwa sababu tulijaribu kumtafuta kwenye vituo vyote vya polisi hatukumuona, lakini feeling zangu zikanituma kwamba tukirudi kwa yule bwana mdogo pale, basi tunaweza tukampata bra zake kwa wakati, tena kiurahisi mno.
Sawa, itabidi tuende tena.
Jana ilikuwa secret mission, tulikuwa michongo, mimi nilikuwa na solve, ndio maana sijatokea mtaani.
Ulikuwa na sovu, si ndio hivyo? Sasa unasikia, nimechoshwa na hiyo tabia yako. Umezidi kunizalilisha.
Bi mkubwa, achana nao hapa street, watu kwa street huko watu wanaita wivu kutokana na mazingira. Chairman hapa street mimi kanipa cheo kikubwa sasa hivi. Unajua? Yaani hapa street hapa kile, yani masuala ya kuvubua mitaro, kuvubua vyoo, yani hayo yote masuala yangu mimi, ndio maana ile watu wanachonga sana na wanaleta wivu kulingana na mazingira yangu. Mimi sasa hivi nipo high classic. Unajua? Hivyo ndio maana anachonga.
Wanakuonea wivu. Wakuonea wivu kwa kipi? Mtu mwenyewe kwanza ona ulivyovaa.
Bi mkubwa, sikiliza, hao achana nao, funika kombe mwanadamu apite.
Alafu wewe nitakuua. Unasikia? Toka! Nitakuua. Nimekwambia toka.
Sasa bi mkubwa, mimi natoka naenda wapi?
Toka Madenge.
Sikiliza bi mkubwa, kama unaniua njoo niulie ndani.
Ili kuku yako irudi, kaniletee kuku mwekundu dume.
Lakini mganga, mimi nimetoka nyumbani kuja hapa taka kwangu arudi. Sasa nafika hapa wanipa sharti la kuku mwekundu. Uwezo mimi nitautolea wapi?
Hapana, wewe tuna nia irudi. Sasa itarudi.
Na kama mganga unisaidie.
Sasa nikikupa shati nyingine utaiweza?
Nipe, nitaliweza.
Mshenzi nini wewe? Yeye ndio shati unagia mimi hilo.
Bwana dogo tu hilo.
Nimetembea kwa ganga kisitembea mganga kama wewe. Mganga wewe mnafiki tu. Mganga gani wewe? Shati dogo hilo. Mwangalie mshenzi tu. Ili mganga si likoje hili? Sura lake bovu.
Babu ameamka.
Naam. Ameamka?
Eh.
Kadi moja.
Kadi mbili. Karibu.
Oho, mister. Karibu. Bila shaka sisi sio wageni kwako. Usijiulize kwa nini tuko hapa. Okay? Tumekuja kwa sababu tumekuta kupo kwenyewe, tumeamua kukusubiri na kucheza karata. Ila kwa sababu mwenyeji umerudi.
Nilikutana na dogo kanaambia kwamba Kindambi alikamatwa na askari. Lakini nimezunguka karibu vituo 6. Lakini bahati mbaya sikufanikiwa kumuona Kindambi. Lakini kwani nyinyi kwangu nyinyi mnataka nini? Au katika hili mimi nahusika na nini labda mabro? Kwa sababu unaona mnanifuatafuata tu, mmekuja ofisini kwangu hapo, mimi mwenyewe sipo, mmekaa mnacheza karata, shida iko wapi? Au mimi nahusika nini katika hili jambo lenu na Kindambi? Sasa mungemtafuta mwenye Kindambi.
Oho. Kwa hujui shida nini, si ndio? Unataka kujua shida nini? Hivi unamjua Asmani?
Asmani namjua, ila sijajua Asmani gani nyinyi ambao mnamzungumzia.
Tunamzungumzia Asmani huyu ambaye unamfahamu wewe. Asmani ndo ametugea sisi ramani ya kufika hapa. Okay? Sasa basi, sisi tunapofika hapa kwa nia kitu iko kimoja tu, bila shaka utakuwa unakijua. Kwa unapotuona mahali hapa tumefuata mzigo. Bila kuwa karibu na wewe, kama hatuwezi kumpata Kindambi.
Sawa, lakini sasa kwa nini mnakuja katika ofisi za watu? Huu muda ulibidi mimi niwe kazini unafanya kazi. Sasa mnakuja kwenye ofisi za watu mnacheza karata kama hivi. Sasa hizi si dharau bro.
Hapa ndo nyumbani.
Ndiyo, hapa ndo nyumbani kwetu.
Basi mimi nikushukuru kwa kunifikisha nyumbani. Sasa Mina, wewe ni mwanamke mrembo sana kama nilivyokuambia hapo awali. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe kama hautojali. Sorry kidogo. Amefika eh? Ana habari gani? Sawa. Mimi nitafika hapo muda si mrefu. Nitawawahi hapo. Sawa. Sasa Mina, Jinsi ulivyokuwa mrembo. Kuna vitu vingi nataka tuzungumze.
Hii ni ofisi, si ndio? Sasa basi, unaamini kuwa ofisi yako inakupa mahitaji, unakizi familia yako, unakizi mahitaji yako kwa ajili hii ofisi, si ndio?
Brother, acha dharau. Acha dharau. Hii kazi ambayo unaidharau ndio inaendesha mimi maisha yangu. Labda nikujuze kitu. Hautaki kuleta dharau wakati hujui kesho yako ikoje.
Sasa basi, kaka, acha kuishi na mila za watu wa kale. Unapaswa kupambana kwenye maisha, sawa? Sasa basi, karibu tucheze karata. Sisi leo tutakuwa wateja wako, tutakulipa pesa. Chukua karata.
Huyo ndo mama.
Ndo mama yangu.
Habari yako mama?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Sasa Mina, mimi naomba nikuache. Nitakuja kuzungumza siku nyingine.
Sawa, karibu kwetu.
Feeling mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. My feeling.
Mwanangu yule ndo mtu.
Hapana mama, yule ni rafiki yangu. Alikuja kunisalimia hivyo kaondoka, amesema kesho atarudi.
Sasa hivi mnaongelea ile Simba tu. Kwa nini hamliongelea ile Yanga lenyewe hamlioni?
Zina nini?
Na ile lingwana linaitwa Dube. Hii baba.
Ule kwenye tatu anaweza akakuweka mbili.
Mkola yule anaruka ruka yule.
Mmoja akakosa. Ule anaruka Mukwala.
Ah, anaruka ruka tu yule.
Mukwala mtu mjomba, mweke namba 9 pa wafu mweke na Dube, mimi naondoka na Mukwala.
Ah, sio kweli.
Kweli
Wewe tulia kwanza. Kwani ile Dube lenyewe aliruki mipira ya kuigolia?
nafasi tatu kaka.
Sana nafasi tatu si zenyewe ndo wa kumwekea vizuri tu leo tulaanze. Chilemo.
Afungi.
Ah, wewe Dube mtu.
Ah, Dube le mtu eh. Dube li mtu.
Dube mtu.
Ile mtu tena le mtu kabisa ile Dube.
Ah, tulia nyingine.
Shemeji.
Shemeji hapo.
Halo mami. Mambo vipi? Shingapi? Basi sawa. Sema kuna sehemu niko busy kidogo, baadaye nitakucheki. Kama dakika kadhaa hivi nitakucheki, tutaongea mami. Nisikilizie kidogo tu basi. Ah, poa poa. Ah, sasa huyu kuna shemeji yenu moja, kuna binti nimemtongoza bwana. Kila nikisikia simu yake kizinga. Yaani simu yake tu ni kuomba hela. Yaani ukiona simu yake hujui anaomba hela. Yaani yeye ni hela tu, sijui kazaliwa benki yule dada.
Kwa hiyo mwenyewe to akipiga simu, baby naomba hela, akipiga simu hela.
Hela tu. Yaani simu yake tu neno la kwanza ni hela.
Ngoja nikwambie sasa. Naona wanawake ndi kama benabo. Dawa yao hiyo tu. Kubaroga, kunoga tu basi.
Asi mambo mengine ndugu yangu haya.
Kwa hiyo nataka kila siku leo awe anakuomba hela tu. Baby hela hela utojenga mimi nakwambia.
Sasa nitafanyaje na nishampenda.
Sangoja nikwambie sasa. So kwamba ukinoga mwanike Ndo sijui mapenzi kameshira. Hapana. Ukinoga yule pale sawa. Anakuwa anatoa mwenyewe hela anakuletea wewe.
Mimi naweza nikaenda tu kwa ajili ya mambo mengine, yani labda biashara zangu ziende nini zifunguke, mambo fresh.
Haya sawa.
Lakini kwa kumteka binti nikiona anazingua, tutajuana mbele, nitajitahidi kuongea naye vizuri. Huenda atabadilisha mfumo.
Haya kawa wewe kaa hivyo hivyo kama atabadilisha ni mfumo. Kwa nini wazazi wake wenyewe hawajabadilisha ni mfumo? Nikwambie kitu kimoja. Utakuwa unajichola hela zikifika, baba uko wapi? Niko hapa Mayo. Nataka 20,000, 20,000. Mayo nakutumia. Utakuwa unalalamika hivi. Nene naenda kama ukitaka kuna nini nikupeleke kwa Selemani wa Mwamboso, utaniambia. Unasikia?
Kaka. Kaka.
Ndio.
Kwani ni askari?
Ndio, mimi ni polisi.
Kwa nini umenikamata? Na kosa langu ni nini?
Kosa lako wewe ni lile begi. Na siku zote wanasema aliyekutwa na ngozi ndio mla nyama.
Sawa. Basi naomba niwapigie simu ndugu zangu niwajulishe kama mimi nimekamatwa.
Hapa sio kituo cha polisi, bali hili ni eneo la maficho. Hivyo basi, narudia tena kauli ya mwanzo kuwa hili sio eneo la polisi, bali ni eneo la maficho, na pia kilichokuponza wewe ni lile begi ambalo nimekukamata nalo. Hivyo basi, utulivu wako ndio utakaokufanya uweze kutoka salama eneo hili.
Mbona unaonekana kama ni mtu ambaye hauko sawa, una stress. Nini shida?
Kiukweli siko sawa mpenzi wangu, siko sawa kabisa. Toka jana ile usiku brother hajarudi mpaka muda huu, na sijui yuko wapi maskini ya Mungu, na ndio kitu pekee ambacho kinanifanya nikose amani. Si unajua bibi, tumezaliwa wawili tu, mimi na yeye. Hiyo amani naitoa wapi?
Kwa hiyo wewe unavyohisi atakuwa wapi?
Sina ninalolijua, kwa sababu kuna dogo nilikutana naye aliniambia brother wako amekamatwa, lakini nimejaribu kupita katika vituo vyote kama sita, sijabahatika kumuona hata kwenye kituo kimoja.
Au atakuwa anajihusisha na biashara mbaya?
Oh, katika hilo hata mimi nakuwa na wasiwasi, kwa sababu kuna jamaa wanakuja wanamuulizia, wamekuja kama mara mbili hivi, na wale watu wanaonekana sio watu wa kawaida, na wanapokuja wanadai kama brother amechukua mzigo wao. Hii inabidi nifuatilie kwa kina nijue ukweli. Kuna kitu ambacho hapo kipo ambacho mimi sikielewi mpenzi.
Basi hilo lisikufanye ukose amani mpenzi wangu, sawa?
Yes baby.
Mimi sipendi uwe hivyo. Sawa mpenzi wangu. Mimi nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia baby, kwa sababu hakika wewe ni faraja yangu pekee katika maisha. Mwenyezi Mungu amekuleta kama zawadi katika maisha yangu.
Ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
Yule kijana nimemkamata. Nipo naye hapa na mzigo pia uko kamili. Ndio mkuu. Lakini Nikimwangalia sio yule kijana ambaye umenionyesha mwanzo. Ndio. Yule kijana alikimbia lakini mzigo upo kamili. Mzigo upo kamili. Lakini kijana ambaye nimemkamata sio yule ambaye nilikuwa namfuatana naye au namkimbiza. Huyo kijana yupo hapa na mzigo upo kamili kiongozi. Ndio. Basi sawa, nitafuata maelekezo yako mkuu. Kwa eneo hili ambalo yupo hawezi kutoka hata mara moja. Sawa mkuu, nimekuelewa.
Tumefika sehemu fulani hivi, kuna nyumba ina fensi, ina rangi ya kijivu, geti lake rangi ya kijivu.
Sasa hapo unatakiwa mufike sehemu kuna mnara, alafu ulizia kwa Dr. Selemani. Hapo kwani ni mtaa gani unaitwa huo?
Hatujui ni sehemu gani, hatujui panaitwaje.
Sasa hapo unakunja hapo kwenye nyumba ya kijivu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante mama. Mina yupo?
Mimi na nani yako?
Mina rafiki yangu tu nimekuja kumuulizia, kumuona.
Kuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke?
Ni urafiki wa kawaida tu mamangu, wala usio na wasiwasi, kawaida tu.
Hayupo.
Haya, asante.
Wewe kijana,
Naam.
njoo. Nimeshajua ulichokifuata hapa. Wewe huna urafiki na Mina. Najua ulichokifuata hapa. Sasa sikiliza nikwambie. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Hauwezi kufanana na Mina. Usimpotezee muda mwanangu. Wewe na Mina nani mwanamke? Maana mtoto wa kiume kichwani una rasta, mkononi una shanga, sijui uko kiunoni. Inabidi tukuangalie. Yaani unanishangaza. Yaani vijana siku hizi nyinyi mnashangaza sana. Muda wa kazi Mina Mina, lakini haueleweki, hujulikani mwanaume, hujulikani mwanamke. Una ndevu na wanawake wana ndevu. Kichwani una nywele, mkononi una shanga na kiunoni je? Hamwezi mwanangu. Jinsi ulivyo unanitisha. Kuanzia leo hapa nyumbani kwangu usitie mguu wako. Kwa sababu na wasiwasi na wewe. Sijui kama mwanamke au mwanaume. Usikanyage hapa tena. Sijui unanielewa? Hapa usikanyage. Mwanaume lijali hawezi kuwa hivyo. Wewe na Amina nashindwa kuwatofautisha nani mwanaume nani mwanamke. Kwa jinsi ulivyo tu muonekano wako ufanane naye. Wewe nenda tu. Kafanye kazi nyingine, achana na mimi. Usimpotezee muda mwanangu. Kwa heri.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia mapenzi si mali, hata kama sina mali. Ah, my feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako.
Amekuwa hii dunia pesa na vito, lakini roho yako inalia kimya kimya. Ungejua thamani ya mapenzi ya kweli, usingefunga moyo kwa minyororo.
Hello?
Alo. Babe. Nimeibiwa simu yangu.
Umeibiwa simu?
Wameniibia simu yangu kipindi nipo kwenye nini mishemishe huko.
Uko wapi sasa hivi?
Hapa nipo mtaa fulani wanaita mtaa gani? Yaani hata jina Mungu wangu.
Namba si zile zile? Ngoja nijaribu kuitrack, simu yako utaipata, sawa?
Lakini mimi simu yangu, yaani simu yangu tu jamani.
Wewe rudi nyumbani, simu utaipata.
Haya sawa.
Ni nani?
Shemeji yako.
Kibiwa sasa hivi?
Naona wanajaribu kumchezea Simba Shari.
Na siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni. Na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha.
Ina maana ulikuwa ndani, sio?
Mapenzi si mali, hata kama sina dhahabu, nakupenda kwa roho, sio kwa pochi wala cheo.
Sasa kwa nini ukutoka? Ina maana kila alichokuwa unaongea mama yako ulisikia kila kitu? Mina, Mina, mapenzi yanaumiza.
Lakini mapenzi sio magari wala nyumba,
Mina, mapenzi yanaumiza.
ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
Hivi unajua maumivu kiasi gani mimi nasikia? Unajua mateso kiasi gani ambayo mimi nasikia Mina? Unajua wazi jinsi gani mimi nakupenda. Mina, unajua wazi kwamba sina mwanamke mwingine yule yote zaidi yako. Mina, unajua kwamba jinsi gani ulivyotawala katika moyo wangu mimi.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli.
Ila ninahisi kwamba mimi nitakuwa sio chaguo sahihi la mama yako.
Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali.
Mina, huenda mama yako kuna mtu sahihi amekuchagulia, ila sio mimi Mina. Unakumbuka nilikwambia kwamba itatokea siku utakuja kunisaliti. Sasa tayari nishaanza dalili zake zikijitokeza. Najua tu nitakuja kupata pigo kubwa katika maisha yangu kwa ajili ya mapenzi na kwa ajili yako Mina. Ni bora nikuache mwenyewe na mimi uniache mwenyewe, nisije mbele nikateseka Mina.
Oh, Brother Duri.
Oa vipi?
Kazi hapa hivi.
Hii simu gani?
Namba F hiyo. Chekecha chekecha hapo wenyewe unajua ushakuwa usiku.
Namba F unaijua wewe?
Namba F hiyo brother.
Oh, umesikia hii? Hii chapu ndio 15,000 hapo.
Ah, mimi nataka nini brother Duri, mimi nakukinda nyau hapo kona la nyane.
Usilete dharau.
Kwa sometime moja nini tena hapo?
Kwa babu, tulia ya huko ya kuhusu.
Baridi.
Sasa simu umetoa wapi? Mbona picha ya mchumba hii simu?
Mind your business.
Afu kwanza dogo nakudai 5,000 yangu, najua majuzi hapo kati umesebenza. Hivi hivi sasa baridi.
Baridi hapo wenyewe force kuna nyau hapo.
Naomba unielewe kitu kimoja Mina. Maumivu ambayo ninayoyapata yanatosha. Mina, yanatosha Mina, yanatosha. Ni bora nikuache wewe na maisha yako, ila uko mbele nisije nikapata maumivu zaidi haya Mina, zaidi haya ambayo nayapata Mina.
Sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
Brown,
Hisia mapenzi si mali, hata kama sina mali.
niko tayari kufanya chochote kwa sababu yako.
My feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako.
Popote utakapoenda, niko pamoja na wewe.
Amekuwa hii dunia pesa
Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nakupenda Brown.
Naelewa Mina, lakini laiti ungekuwa unafahamu maumivu ambayo yapo katika moyo wangu, wala usingeweza kustahimili kukaa ndani na kuniacha peke yangu na maneno makali ya mama yako yakipenya kwenye ngoma za masikio yangu na kularua moyo wangu. Mina,
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu, ila nakupenda
sawa, huenda labda mimi sina kitu ndo maana sithaminiki.
Shika tambo hilo hapo.
Mbona chapu?
Hapo hivyo.
Ah. Zigizaga. Baridi.
Hii wewe. Tulia hapo. Unaenda wapi? Ndiye changu.
Sikiliza brother Duli. Mimi naingia na posi na kuja nakuletea lako. Mimi naelewa brother, ila hii namba F. Si unajua mimi nikiingia road hii haichelewi. Chapu tu nachukua hela ndefu, mimi nikikwenda 10,000 na kwa hasira gani brother?
Oh, umemsikia mtoto?
Wasikia sasa nikwambie. Sisi masuala ya mipango ya hela, sisi hatunaga mambo ya kesho wala kesho kutwa wala juzi. Sijui umenielewa? Cha tunakusubiri.
Sikiliza brother, hii mipango ya kwangu mimi sio mipango ya Mungu. Mimi naingia road uhakika nakuja naleta mzigo.
Kama unaleta lete sasa hivi. Sisi tumeelewana?
Baridi brother Jose.
Usijitenge. Nakusikilizia hapo. Shika kava lako. Tulia babu.
Kwa hiyo usiniambie kama unataka kuondoka hivi uniache peke yangu. Je, umefikiria hata kipindi ambacho utaondoka mimi nitabaki na nani bro? Mamangu ana maneno sana. Mamangu anaongea sana. Brown, usimsikilize mamangu, nisikilize mimi. Nakupenda Brown.
Kuna siku tatambua pesa haina joto la moyoni, na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. I feel it, I feel it, sipo juu yako. Kuna siku tatambua pesa haina joto la moyoni, na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha.
Mina, una uhakika na maneno yako kwamba hutoniacha?
Ndio.
Mina,
My feeling, mapenzi
nakupenda.
Nakupenda.
si magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. My feeling, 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 sipo juu yako. My feeling, my feeling, utatambua pesa haina joto la moyoni, na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. My feeling,